Kuna kauli ambazo hata kama mume wako hakukukosea ama amekukosea kidogo tu, ukizitamka wewe kama mwanamke, huwa jamani hazisahauliki na zinaweza kuacha jeraha kubwa ambalo halitoweza kufutika kirahisi. Kauli ya kwanza: mbona una mambo ya kike? Kuwa kama wanaume wenzako. Haijalishi mwanamume wako amekufanyia nini, lakini ukishamwambia hivyo anaweza kucheka tu kama kitu cha kawaida. Anaweza kuwa anakupenda, lakini siku akikutana na mtu ambaye anamuheshimu hatarudi nyumbani tena. Wewe mwenye kauli kama hii, chonde chonde. Kauli ya pili: hauniridhishi nikifanya mapenzi na wewe sifurahii. Najua hakuridhishi, lakini tafuta namna nyingine ambayo utaweza kuongea naye. Mbona kunazo kauli tu? Mwambie napenda jinsi unavyoniandaa hivi na vile, napenda iwe tunaanza hivi na vile, napenda uwe unaishia hapa na pale. Lakini ukishamwambia mwanamume hakuridhishi, trust me, anaweza kubaki na wewe, lakini hawezi kuwa kama vile alivyokuwa mwanzo. Kama mwanamume akifunguka mwenyewe hakuridhishi, that is okay, hiyo ni sawa. Ukishamwambia kufurahia, yani wewe ukishamtamkia haya maneno niliyokuambia kwamba hakufurahishi, trust me, hatawahi kufurahia tendo la ndoa na wewe. Atalifanya tu kwa sababu wewe ni mke wake na unahitaji kuvumbulwa. Otherwise hana hamu na wewe. Anafanya tu asiwe lawamani. Kwa hivyo acha kutumia kauli ambazo unajua wazi hizi zitamuathiri mwanamume wangu ama mume wangu kisaikolojia. Kauli nyingine very crucial: mtoto mwenyewe sio wako, unalea tu. Yaani kwa namna yoyote ile ukimwambia mwanamume kwamba mtoto ambaye alikuwa labda ameamini ni wake, alafu wewe ukamwambia sio wake, hata kama ni kwa utani, hata kama ni ukweli wake, labda umemwambia kwa utani, umemfanyia dhihaka kwa sababu labda una hasira, na ukiangalia yeye mwenyewe akimwangalia mtoto kweli kafanana na yeye kila kitu, mpaka kipimo cha DNA kimethibitisha kwamba mtoto ni wake. Trust me, itakuwa ngumu sana kumpenda yule mtoto na itakuwa ngumu kukusamehe wewe kama mwanamke, kwa sababu anajua kuwa ingawa ile DNA inaonyesha kwamba ni wake, lakini ulishalala labda na mwanamume mwingine kipindi mko pamoja. Kwa hivyo wewe ukitamka maneno kama haya, hata ukaja ukamwambia baadaye kwamba ilikuwa tu ni jokes, hatawahi kukusamehe wala hatawahi kusahau. Kauli nyingine, kwa nini usiwe kama kakako? Mbona hauko kama rafiki yako? Yaani kama kumlinganisha fulani vile, kama ni kumlinganisha mwanamume na watu wengine, moja kwa moja anaamini kwamba uko na yeye kwa sababu ya kitu fulani, ama uko na yeye kwa kuwa huna jinsi, you have no otherwise. Labda unaona ukiendelea kukaa kwenu age go, utakuwa mshangazi, hujapata yule ambaye anakutosheleza, hujampata Huyo kakake ama huyo rafiki yake ambaye unamlinganisha na yeye, lakini ukimpata utamuacha. Mwanamume hata umpe nini, hata ukamwambia kwamba ilikuwa ni jokes, hawezi kurudi nyuma. Sawa, chonde chonde na kauli. Kauli ya tano na ya mwisho, msikilizaji, mtu nakulisha na kuhudumia kila kitu, lakini huna shukrani, hata ujishughulishi. Najua kuna wakati mwingine wanawake huwa mnabeba majukumu ya familia. Mwanamume hana kazi, hana bazi, na bado anakuudhi. Kwa mfano wewe ndio unaihudumia familia, lakini mwisho wa siku mwanamume kama huyo umembeba, akalewesha miguu, akakuchokesha wewe mbebaji, umemfumania. Kumkumbushia kuwa unamlea, kumkumbushia kila mara kwamba wewe ndio breadwinner, kutamfanya yeye akuchukie. Atakuvumilia kipindi hana, lakini akishapata, trust me, atakuacha. Kama anachepuka, amefanya kosa lolote, ongea naye bila kutaja unachotoa. Lalamika, atalalamika pia yeye kwamba labda unamuacha ndio anaenda kuchepuka, lakini umembeba kwa kila kitu, hata kama hana, ndiye uliyempenda. Kwa hivyo mpende, ikiwezekana mtamkie, mwambie nakupenda, tuna watoto. Hata kama unalalamika, lalamika, lakini bila kumkumbusha kwamba eti unamhudumia. Vibaya sana, inaumiza wanaume wengi. Hatokwambia, lakini atakuwa anaumia.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.